Neno ambalo Roho wa Bwana ameliachilia kwa majira haya, ameliweka ndani yangu na natamani nishirikiane pamoja na wewe. Kuna maarifa ambayo yamefunuliwa kwa wakati huu, na sijui kama unajitahidi kuwa na uelewa mzuri ama kuwa na sikio la kusikia na moyo wa kupokea. Kuna vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu anaviachilia kwa majira haya, na kuna maelezo mengi sana ya kiroho ambayo Roho Mtakatifu anayaachilia kwetu, lakini watakaofanikiwa ama watakaoona matokeo ya kile Roho Mtakatifu anakiachilia kama mafundisho ni wale ambao watakubali kuyapokea yale mafundisho na kuyaingiza kwenye matendo. Narudia, watakaoona matokeo ya kile kinachofundishwa madhabahuni ni wale ambao watakubali kuyapokea hayo mafundisho na kuyaingiza kwenye matendo. Tupo kwenye nyakati ambazo maarifa yataongezeka. Biblia ilisema hivyo kabisa, maarifa yataongezeka nyakati kama hizi. Na inapozungumza kwa habari ya maarifa yataongezeka, manake ni kwamba hata taarifa ama maarifa ya dunia hii na yenyewe yameongezeka na yametengenezewa urahisi na wepesi wa kusambaa zaidi na zaidi kwa muda mchache kiteknolojia. Unaelewa, kuna vitu vingi sana sasa hivi ambavyo dunia inazalisha kama maarifa ama kama taarifa ama kama ujumbe, na usipokuwa na jicho la kiroho kuweza kuelewa vitu kama hivi, utajikuta kuna taarifa nyingi sana ambazo unazipokea na unaziruhusu ziingie kwenye maisha yako na kutawala maisha yako. Unashindwa kuelewa ya kwamba ni taarifa za kidunia na hazijalenga kuinua maisha yako, lakini zimelenga kukuondolea imani na kuhakikisha unakuwa mbali na Mungu. Hata kama kwa macho ya nyama hautaona huo umbali ambao unatengenezwa sasa hivi, lakini imani huwa haikatiki mara moja. Wewe kutokumtegemea Mungu hakujakatika mara moja. Wewe kuacha kuomba hakujakatika mara moja. Hili jambo lilikuwa linatengenezewa utaratibu, utaratibu, utaratibu. Ile tu umeacha kuomba, manake ni kwamba kuna muda ulikuwa unaupunguza kuomba day to day, day to day, mpaka ukajikuta hauombi kabisa. Ile tu kushindwa ama kuacha kumwamini Mungu haikutokea mara moja, manake kulikuwa kuna namna ambavyo unaanza kupunguza uwezo wa Mungu ndani yako, unaanza kuondoa ukubwa wa Mungu ndani yako taratibu. Kuna jambo ukilipata ama likitokea kwenye maisha yako, unaanza kupata stress, unaanza kuchanganyikiwa, unapoteza kabisa nguvu. Manake nini? Manake ni kwamba hilo tatizo ambalo limekuja limekuwa kubwa kuliko Mungu wako. Kwa hiyo imani taratibu inaanza kushuka, inaanza kuondoka, inaanza kuondoka, inaanza kuondoka, inaanza kuondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake imani ni kitu ambacho kinaweza kikaongezeka na kinaweza kikapungua. Ndio maana Biblia inatueleza wazi kabisa ya kwamba namna gani tunaweza tukapata imani ama namna gani tunaweza tukaongeza imani. Sasa Biblia haiwezi ikatueleza namna ya kuongeza imani kama hakuna namna ya kupunguza imani ama imani kupungua. Kama tungekuwa tuna uwezo wa kutunza ile imani ambayo tulikuwa nayo kubwa tangu tumempokea Yesu, manake kusingekuwa na maelekezo ama kusingekuwa na ushauri wa kibibilia kwa habari ya kuongeza imani tunazotakiwa kuongeza, kwa sababu imani ni jambo pana sana la kiroho na ndani yake limecontain vitu vingi sana ambavyo natamani tupate muda wa kuvijua taratibu taratibu, tupate muda wa kuvielewa. Kwa Mungu akusaidie sana. Kama imani inaweza ikaongezeka, manake imani inaweza ikapungua. Sasa nini ambacho unatakiwa ufanye imani yako inapopungua ni kitu ambacho tutajifunza wakati mwingine. Roho Bwana akiendelea kuachilia hii nafasi, tutajifunza. Na kuna vitu vingi sana ambavyo kwa msaada wake mwenyewe nitakuelekeza. Kuna vitu ambavyo nitaviachilia kwako na utajikuta unaanza kuona badiliko ndani yako la kuanza kumwamini Mungu na kumrudisha kwenye nafasi yake ambayo ulikuwa umemtoa. Kwa sababu unapoiondoa imani ndani yako ama imani inapoondoka ndani yako, manake haujaondoa tu imani, umemuondoa Mungu kwenye nafasi yake ndani yako. Naomba kuliweka hili sawa. Unapojikuta hauna imani tena, yani haumwamini Mungu, you don't believe in God kabisa, maana yake ni kwamba, kwa maana halisi ama kwa tafsiri halisi, maana yake ni kwamba umemuondoa Mungu kwenye nafasi yake ndani yako. Ndo maana imani haipo. Manake popote alipo Mungu kuna imani, kuna imani. Hauwezi ukaniambia una Mungu alafu hauna imani. No, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unapokuwa na Mungu manake unakuwa na imani ya kwamba everything is possible, Kila kitu kinawezekana. Kama Biblia inavyotueleza, yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Huwezi ukaamini kama hauna Mungu. Unless otherwise unaamini vitu vingine vya kidunia ambavyo sasa unakuwa na adui ndani yako, sio tena Mungu. Lakini once, mara tu unapomuingiza Mungu ndani yako, mara tu unapomweka Mungu ndani yako, unapompa nafasi yake ndani yako, manake imani inajengeka, imani inaimarika, imani inaongezeka. Lakini ukijikuta ni mtu wa mashaka, ni mtu hueleweki, maisha huyaelewi, vitu huvielewi, tafsiri yake ya haraka ni kwamba tuna mashaka na uwepo wa Mungu ndani yako. Tuna mashaka na uwepo wa Mungu ndani yako, kwa sababu imani yako haiwezi ikashuka kama Mungu yupo kwenye nafasi yake ndani yako. Narudia, imani yako haiwezi ikapotea ama isiwe na matokeo kama Mungu yupo ndani yako, amekaa kwenye nafasi yake. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Ni moja kati ya siri nyingi sana zilizopo ndani ya imani ambazo Mungu kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu ameziachilia kwenye madhabahu, anaziachilia kwa majira tulionayo, anaziachilia. Na haya ni maarifa ya muhimu sana kuyaelewa kama mtoto wa Mungu. Haya ni maarifa ya muhimu sana. Kile kinachotuangamiza ni kukosa maarifa, na maarifa yanayokosekana kwako ni maarifa ya aina hii. Unaweza ukajikuta unasema una imani, lakini mbona hakuna matokeo ya kile unachokiamini? Anyway, mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hizi ni ratiba zetu za mafundisho kwa njia ya mtandao. Maana yake rahisi ni kwamba unaweza ukatupata popote pale ulipo duniani. Unaweza ukasikiliza haya mafundisho, yanaweza yakakusaidia, yanaweza yakakujenga, kwa sababu lengo la uwepo wetu mahali hapa, tupo kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tupo kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu akusaidie sana. Tunapokuwa na ratiba hizi za mafundisho, Mungu akusaidie sana. Na unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia pia. Unaweza ukawa unahitaji maombi na maombezi, kuna mahali umekwama, ushauri wa kiroho unapatikana. Maombi yanafanyika kila siku usiku saa 6 kwa masaa ya Afrika Mashariki, lakini pia maombezi yanafanyika. Kuna mahali umekwama. Nimekuwa nikitoa mifano mingi sana kwamba sometimes tunakutana na maisha, ni kweli kabisa. Tunakutana na maisha, unajikuta unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji. Wote tunapitia hayo mazingira sometimes. Wote tunapitia. Kwa sababu nisaidie kuelewa hiki kitu. Kwa sababu moja kati ya namna Mungu anaweza akakusaidia ni pamoja na kukuinulia watu. Natamani mwenye sikio la ndani asikie na aelewe. Chakata hizi taarifa uzielewe, ziingie ndani yako. Moja kati ya njia ambayo Mungu anaweza akamsaidia mtu ni kumuinulia watu. Manake kuna namna ili Mungu akusaidie mahali ambapo umekwama, atakuinulia mtu ama atakuinulia watu ambao watakuwa wamebeba assignment ya kimungu kwa ajili ya kukutoa wewe. Na hiyo assignment walioibeba sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yako. Manake haitafanya kazi kwao kabla ya kufanya kazi kwako. Nisikilize nikwambie kitu. Ujumbe ambao Mungu ananipa si kwamba tu haunisaidii mimi, umenisaidia, umenifikisha hapa, lakini nimeubeba kwa ajili yako. Kuna watu wanakuwa assigned, wanakuwa wamewekwa maalum na wamepewa kazi maalum kwa ajili yako. Jitahidi kunielewa vizuri. Tunaweza tukawaita destiny helper, wale ambao wamebeba na wamekamata hatima yako ili iweze kutokea na kutimia. Tunaweza tukawaita hivyo, lakini wanainuliwa na Mungu. Mungu anapotaka kumsaidia mtu anaweza akamuinulia mtu. Zipo njia nyingi, hatujamfunga, lakini njia mojawapo anaweza. Sasa kwa bahati mbaya unaweza ukamuignore mtu ambaye ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia kwa hayo majira, unaweza ukamdharau. Na hapa tumekuwa tukipishana sana na miujiza yetu, tumekuwa tukipishana sana na baraka zetu, kwa sababu wewe unavyomuomba Mungu unakuwa umejiwekea picha yako mwenyewe ya kwamba Mungu atanisaidia kwa njia hii, kwa njia hii tu, no. Biblia inasema njia zake ziko juu sana, mawazo yake yako juu sana, njia zake hazichunguziki. Njia zake, yani hauwezi ukachunguza njia zake. Mhubiri anaandika anasema, kama usivyojua njia ya upepo, ama usivyojua ile mifupa ya mtoto katika tumbo la mjamzito, ile mifupa inavyokuwa, anasema kadhalika hauwezi ukajua utendaji kazi wa Mungu. Manake usimlimit Mungu ya kwamba nimemuomba Mungu kwa habari ya jambo fulani, basi atatumia njia hii kunisaidia. Hapana. Hapana. Acha kumfungia Mungu kwenye boksi. Na ni kitu kinawatesa watu wengi sana. Ni kitu kinawakwamisha watu wengi sana. Kuna mtu anaweza akamdharau Innocent Mashauri. Kuna mtu anaweza akamchukulia poa Innocent Mashauri. Kuna mtu anaweza akamweka pembeni Innocent Mashauri, akiamini ya kwamba kuna mtu mwingine anakuja kumsaidia. Sasa nisikilize nikwambie, huenda you are right, maybe you are right, labda sio mimi, lakini imagine ni mimi ambaye Mungu ameweka kitu cha kwako wewe ili nije nacho nikusaidie wewe, alafu unani ignore. Imagine nina maombi, Mungu anakutumia wewe, anakuinua wewe kwa ajili yangu mimi, ili kile ambacho mimi nakiomba Mungu amekipitishia kwako. Imagine mimi nakutana na wewe na kudharau. Na ndo kitu ambacho kinafelisha watu wengi sana. Wengi sana ambao mnanisikiliza sasa hivi. Yani you are just here, uko hapa kwa ukawaida sana. Upo hapa kwa ukawaida sana. And I can see you, nakuona kabisa. Yani uko hapa, sio yule, sio wote, lakini wengi wao wapo madhabahuni kwa ukawaida. Hata kanisani kwako unaweza ukaenda kwa ukawaida, unaenda kama desturi, kwa sababu ni Jumapili, kwa sababu ni Jumamosi, kwa sababu ni Ijumaa, Jumatano, kwa sababu kuna semina. Unaweza ukawa unaingia kwenye hii ibada, kwenye maombi yetu, kwa sababu ni usiku tu na labda hauna usingizi. Kwa sababu gani? Unashindwa kuelewa njia za Mungu ambazo zinaweza zikainua maisha yako. Kwa hiyo tunaweza tukakusaidia kwa ushauri, na tunaweza tukakusaidia kwa maombi pia, tukaomba pamoja na wewe, tukakuombea. Na ndo Biblia inatuagiza kama makuhani, Biblia inatuagiza kama watumishi aliotuweka kwenye ofisi yake. Manake kuna maneno, kuna uwezo, kuna nguvu nyuma ya maneno ambayo tunaweza tukakutamkia wewe na yakaleta matokeo. Kwa sababu sio swala la Innocent Mashauri, ni swala la nani aliyemweka Innocent Mashauri kwenye hiyo position. Hilo ndo tatizo ambalo watu wengi mnakutana nalo. Unaweza ukamwangalia tu, huyu ni mchungaji wangu tu kanisani. No, nani kamweka hapo? Ile nguvu ambayo imemweka hapo ndo nguvu ambayo huwa inatumiwa kutekeleza mambo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Zipo nyakati ambazo una feel kabisa upweke, unajiona kabisa ni kama hakuna tumaini. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hizi ni nyakati ambazo alikutana nazo Petro. Nimeeleza sana kwenye mafundisho kadhaa yaliyopita. Ni nyakati wakati Petro anakamatwa. Petro yupo gerezani. Petro ni mmoja kati ya wanafunzi wa karibu sana na Yesu. Petro ndo mmoja kati ya wanafunzi ambao Yesu alizungumza maneno magumu sana, kwa sababu Petro alikuwa na uelewa mpana sana. Wakati wanafunzi wengine wameshindwa kueleza ama kutoa jibu ambalo Yesu aliuliza swali kwamba na ninyi mnasema mimi ni nani? Wengi walikaa kimya, wengi walinyamaza, lakini Petro alisogea mbele akasema, wewe ndiye Kristo. Yesu alishangaa akasema, no, ubinadamu haujatoa majibu haya ndani yako. No, si damu na nyama vilivyokufunulia haya. Imagine tunazungumza kwa habari ya Petro, mtu wa karibu kabisa na Yesu, lakini amekamatwa akawekwa gerezani na hafanyi chochote. Na si tu kwamba Biblia imetuficha, hapana, hakufanya chochote. Kwa sababu kwa nini Biblia itufiche kwa Petro alafu itufunulie kwa Paulo na Sila? Kwa sababu ni watu ambao walikutana na mazingira yale yale. Kwa nini Biblia inatueleza kwamba Paulo na Sila wakati wamefungwa gerezani walikuwa wanautumia muda wao kufanya ibada? Walikuwa wanamsifu Mungu, walikuwa wanaimba mapambio, pamoja na kwamba wamefungwa, wapo gerezani. Lakini Biblia inatuonyesha activity waliokuwa wanaifanya wakiwa ndani ya gereza. Sidhani kama makaratasi yaliisha kwenye Biblia wasiandike habari za Petro alichokifanya ndani ya gereza. Manake halisi ni kwamba Petro hakufanya kitu ndani ya gereza. Na kwa nini hakufanya kitu? Listen to me. Si kwamba alikuwa na imani kubwa kiasi kwamba akarelax. Hapana. Experience ambayo aliiona kwa mwenzake Yakobo aliyetangulia akakatwa kichwa, akajua kabisa na mimi nimemaliza safari. It is done. It is over. Alijua kabisa safari yangu na mimi imeishia hapa. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Ndio maana nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna nyakati Mungu anaweza akainua mtu kwa ajili yako. Kuna nyakati Mungu anaweza akainua madhabahu kwa ajili yako. Haijalishi upo kwenye nchi ambayo hakuna makanisa, hakuna madhabahu, hakuna ibada. Haijalishi umefungwa mahali hauwezi ukafanya ibada, na hata kama kuna sehemu unafanya ibada, lakini Mungu hawezi akazuiliwa kukuinulia madhabahu ama kukuinulia mtumishi wake ambaye atasimama na wewe, kwa sababu sio huyo mtumishi ndo atatenda unachokiomba. Nguvu ya Mungu inayowekwa na kuelekezwa ndani ya huyo mtumishi ndio itakayoleta majibu kwenye maisha yako. Petro akanyamaza, kanisa likaomba, watu wakaomba, ndugu zake wakaomba. Biblia inasema walikusanyika. Ukisoma kitabu cha Matendo kinatueleza haya mambo, Wakakusanyika na wakaomba.
Wakaomba kwa habari ya Petro. Biblia yangu inaniambia wakati watu wanaomba kwa habari ya Petro, malaika akatumwa kutoka mbinguni, akaenda mpaka gerezani, akaanza kufanya process zote za kumtoa Petro gerezani. Na akatoka na malaika yuko mbele amemtangulia. Milango inafunguka, milango ya gereza unaielewa, inafunguka inafunguka mpaka kwenye mlango wa nje. Malaika akamwacha Petro aende zake na malaika akaenda zake. Kwa nini malaika hakwenda gerezani kabla ya maombi? Kwa nini alienda wakati wa maombi? Ni vizuri sana unaposoma neno la Mungu unakuwa unajitengenezea maswali. Try to meditate maneno unayoyasoma katika Biblia, yatakufunulia vitu vingi sana. Kwa nini malaika asiende kabla ya maombi ya wale watu, akaenda wakati hao watu wanaomba? Manake there is power, kuna nguvu katika kuomba ambayo inatengeneza mazingira ya kutumiwa msaada na Mungu kwenye maisha yako. Petro akatoka kwa kuombewa na watu wengine. Paulo na Sila walitoka, malaika alikuja baada ya kusikia sifa. Listen to me. Kuna watu wa aina mbili na hata sikulaumu. Unaweza ukapita kwenye mazingira magumu sana. Wakati kanisa linakwambia ama watu wanakwambia endelea kumtukuza Mungu kwenye hayo mazingira, endelea kumtukuza Mungu kwenye hayo mazingira, ni sawa. Ndio kitu alikifanya Paulo na Sila. Lakini kuna nyakati zingine unajikuta hata hiyo nguvu ya kufanya hizo sifa imekata. Unakuwa unafanana kabisa na Petro. Na sijui nazungumza na nani ambaye anapita kwenye haya mazingira. Sijui nazungumza na mtu gani ambaye anapita kwenye situation kama hii. Anasema kuna watu ni sawa kabisa, anasema mimi naweza nikamsifu Mungu hata kama napita jangwani, hata kama napita njia yangu ina miba, hali yangu imebadilika, still naweza nika praise his name, naweza nikaachilia sifa. Lakini kuna mwingine amekwama kabisa, amekwama kabisa, na hata tumaini limepotea, na hata tumaini limepotea. 0758 70 88 04. Namshukuru sana Mungu ambaye ameileta madhabahu ya mtandao ili iweze kusaidia watu bila kuzuiliwa na mipaka ya aina yoyote. Manake hakuna boundaries yoyote ya kimkoa, ya kitaifa, ya kikontinent, ya kibara ambayo inaweza ikazuia nguvu za Mungu zikaachiliwa kwako tutakapokuombea madhabahuni ama tutakapokushauri madhabahuni. Mimi sijui uko wapi, lakini ninachojua ni kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye yuko madhabahuni na yupo kwako. Kwa nini kwako amezimishwa? Kwa nini kwako ametulia? Manake tunatakiwa kumactivate. Ndio maana Biblia inasema msimzimishe roho. Kwa nini Biblia inatuambia msimzimishe? Manake kumbe kuna uwezekano wa kumzimisha roho. Sasa roho akizimia ndani yako hawezi akaoperate, hawezi akafanya kazi. Na nini kinahitajika ili kumuinua tena? Kumactivate, kumactivate. Unaweza ukawa nguvu ya kuomba imekata, nguvu ya kufunga imekata, you can do nothing. Unakuwa kama Petro kabisa pale gerezani. Tunaweza tukaomba pamoja na wewe, tunaweza tukakushauri, tunaweza tukakupa maelekezo ya kiroho na Mungu akusaidie. Huenda neno hili limekuwahi kabla adui hajakuwahi. Huenda kuna mawazo tayari ulianza kuyawaza ya kukuondoa kabisa kwenye wokovu, ya kuyachukia maisha yako na kumpa adui nafasi. Huenda kuna mazingira ulianza kuyatengeneza, lakini neno hili lipokee ndani ya moyo wako, limekuwahi mapema. Roho wa Bwana alijua kuna mazingira unayapitia na unahitaji neno la majira haya. Alijua kuna mazingira unayapitia. Ndio maana Biblia inatueleza wazi ya kwamba yeye analituma neno. Mungu analituma neno kwa ajili ya kutuokoa. Manake neno hili limetumwa kwa ajili ya kuyaokoa maisha yako. Kwa nini unaokolewa? Kwa sababu ulikuwa unaenda kupotea, ulikuwa unaenda kuangamia, ulikuwa unaenda kuzama. Amelituma neno kwa majira haya. Sijui uko wapi, sijui una shida gani, sijui una changamoto gani, na sijui nani anayetakiwa kulipokea hili neno. Lakini kitu kimoja ninachokijua ni kwamba Mungu aliyenipa neno hili na kuniruhusu nizungumze na wewe sasa hivi, anajua kabisa nani anatakiwa kupata huu msaada. Nani anatakiwa kupata huu msaada. Ndio maana nimekuelekeza pia namba ya mawasiliano kwa ajili ya ujumbe mfupi, kwa ajili ya voice note. Unataka kueleza jambo lako, unahitaji msaada, 0758 70 8804. Lakini maombi na maombezi yanafanyika kila siku usiku saa 6 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Kila siku usiku saa 6 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Tunaomba pamoja kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Una subscribe, lakini pia unafuatilia, lakini pia una share huu ujumbe kwa ndugu zako, kwa watu wengine. Tengeneza mazingira ya kuwasaidia wengine pia. Kama ambavyo wewe unaweza ukapata msaada hapa madhabahuni, unaweza ukauchukua huu ujumbe kama ulivyo ukawatumia wengine na wao wakapata msaada ambao umeupata wewe, na Mungu atakubariki. Tunaweza tukawasiliana kuanzia hapo na tunaweza tukasaidiana kiroho kwa Kuanzia hapo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Najua kuna series kubwa sana ambayo inakuja ya mafundisho. Natamani tujue kiundani kwa habari ya imani. Imani ina operate vipi? Imani inafanya kazi vipi? Kwa nini ukipoteza tumaini umepoteza imani? Kwa sababu ni swali ambalo lazima likae kwenye akili yako. Ukipoteza tumaini umepoteza imani. Kwa sababu ndani ya definition ya imani kuna tumaini. Manake hakuna tumaini, hakuna imani. Manake imani ni tumaini ni kiunganisho muhimu sana kinacholeta matokeo ya imani yako. Sasa hili ni somo la baadaye. Hili ni somo la baadaye. Lakini ili uweze kupata huu mwendelezo pia, jiunge kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kama haujajiunga. Kwa namba hiyo hiyo 0758 708804. Nikutakia wakati mwema. Ninakuombea Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutunze, akuweke salama, na tukutane kwenye maombi yetu ya saa 6 kamili za usiku. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno.